Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya West Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Wazee wa minyama, ukiweza kushuhudia sasa hivi ukiweza kujipakulia minyama kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwamba ndio timu pekee ambayo imesalia katika michuano ya kimataifa, wengine wote kazi imewashinda. Basi wao wanatamba ya kwamba ndio wanaweza kazi za kimataifa. Sasa leo hii mwekezaji wa klabu ya Simba Sport Club Mo Dewji ameweza kufunguka kuweka wazi issue ya usajili wa wachezaji wapya ambao wanakuja kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, ambapo kuna majina ambayo yalikuwa akiweza kutajwa kuhusishwa na kikosi cha Simba, lakini walikuwa hawana uhakika kama wachezaji hao wamesajiliwa tayari, vipi wameshaweza kumalizana nao. Sasa wale ambao walikuwa wanaweza kuwafikiria kama kina Faisal, kina Max Nzengeli, Mo Dewji ameweza kuweka wazi issue yake ya kukamilisha usajili huo. Iko vipi? Tutakwenda kujua hapa amemalizana nao kweli au ni tetesi tu? Tutakwenda kujua kila kitu, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya West Media, jua kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni West Media, karibu unisikilize mwanzo mwisho, kunipa macho na masikio yako kuweza kutazama taarifa hii. Bana, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, unafahamu ya kwamba wenyewe unapozungumzia usajili huwa wanapiga miguu yote, hususan ni kwamba hawajalishi kwamba ni kipindi cha usajili ama ni kipindi sio cha usajili, ni kwamba muda wote wanakuwa wako active wakitafuta wachezaji kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chao, ambapo umefahamu ya kwamba kuna nyota ambao waliweza kusajiliwa hata kabla dirisha lijafunguliwa, lakini wakawepo tu wamesikilizia, lakini dirisha lilipoweza kufunguliwa akaweza kupewa nafasi ya kuweza kucheza. Sasa issue inakuja kwa Faisal pamoja na Max Nzengeli ambao wanatajwa sana kujiunga na kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia ya Simba Sport Club, ambapo Feitoto kinachosubiriwa tu wao Simba kuwekwa mkwanja ambao Azam wameweza kuomba zaidi ya shilingi bilioni 1, ambapo wameweza kuomba kuchukua pesa hiyo, na Azam mwenyewe anasema kwamba Simba tu ndo wanachelewesha dili lao la kuweza kuwachukua wachezaji hao ambao wanaelezwa kwamba wanatua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Lakini taarifa kuhusiana na Max Nzengeli, Mo Dewji amesema ya kwamba kauli yake ameweza kutoa hadharani kwa siku ya leo juu ya Max Nzengeli ambaye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba, ambapo wiki hii taarifa zimekuwa ni nyingi nyota huyo kutajwa kuweza kumaliza mkataba wake na kikosi cha Young Africans. Hivyo maskani pekee ambayo itamstahili kwenda kucheza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ni pale Unyamani Simba Sport Club. Sasa mwekezaji wa klabu hiyo ameweza kufunguka na kuweza kuwatoa wasiwasi wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba juu ya kile kinachotajwa. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema hapa, nazungumzia Mo Dewji. Anasema ya kwamba taarifa zimetufikia juu ya wachezaji ambao mashabiki zetu wamekuwa wakitamani kuweza kuwaona wakijiunga na kikosi cha mabingwa Simba kwa hivi karibuni. Wachezaji hao wote tumefanya mawasiliano nao na kila kitu kimeenda sawa. Tusubiri msimu umalizike, tushushe vyuma vyetu, na imani wana Simba tutakwenda kulinyakua taji la ligi ya mabingwa na kuwakilisha kuwa timu ya kwanza Tanzania kubeba taji hilo kwa kutokana na kikosi ambacho cha wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi chetu. Hao wanaotajwa tayari wamejiunga na kikosi cha Simba. Akamaliza kwa kusema hivyo. Hiyo ni kauli ambayo nimenukuu kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya Simba akiweza kuweka wazi kauli yake juu ya kuwasajili hao. Sasa ni kina nani kama sio kina Faisal na kina Max Nzengeli ambao wanatajwa Kwa wakati huu hakuna wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na Simba kwa wakati huu zaidi ya kutaja majina kama Max Nzengeli, pia umtaje mtu kama Faisal. Ukiweza kutizama taarifa nyingi ndio zinazofuatiliwa kwa sasa kuhusiana na Faisal pamoja na Max Nzengeli. Kwa hiyo pengine ndio hawa ambao wanatajwa kwa sasa. Tusubiri kuweza kusikia tamko rasmi kutoka Simba. Weka maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii hapa ni West Media.